Okay, karibu tena. Sasa hivi tunaangalia swali namba 13. Kipengele A kiko kinasema an open rectangular box measures externally 32 cm long, 27 cm wide. Naam, kwa tunaanza na swali namba 13. Inasema kwamba an open rectangular box measures externally 32 cm long, 27 cm wide, 15 cm deep. If the box is made of wood 1 cm thick, find the volume of the wood. Find the volume of the wood. Unapokuwa unafanya maswali ni muhimu sana ukachukua muda wa kutosha kusoma swali na kulielewa kuliko kukimbilia kwanza kufanya swali. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa unafanya haya maswali tunaitaga threedimension, ni vizuri sana ukipata nafasi uweze kuchora ili uweze kupata picha ni kitu gani ambacho unaulizwa. Kwa ni rectangular box, halafu anakwambia kwamba measures externally 32 cm long, kwa urefu kutoka hapa hadi hapa ni sentimita 32, alafu 27 cm wide, kwa urefu kutoka hapa hadi hapa ni sentimita 27, and 15 cm depth, kwa urefu kutoka hapa hadi hapo ni sentimita 15. If the box is made of wood 1 cm thick, kwa kuna ubao ndio ambao umetengenezea hii box, ambao huo ubao wetu ndo una upana wa 1 cm. Akwambia find the volume of the wood. Kwa hiyo watengeneze tu hapa uweze kupata picha ni kitu gani kinachotafutwa hapa. Kwa hiyo kuna boksi la ndani na kuna boksi la nje. Kwa hivyo ili uweze kupata volume ya wood, ina maana njia rahisi, yes, hiyo hiyo njia rahisi ambayo unaweza ukalifanya hili swali na ukalimaliza kwa haraka zaidi ni pale utakapoweza kutafuta ujazo wa hii box kubwa la nje, alafu ukatoa kwa ujazo wa hiki kibox kidogo cha ndani. Kwa hivyo urefu wa hichi kibox cha ndani, kwa tuchore hapa kwamba tuna mabox mawili, kuna la nje na kuna box jingine dogo ambalo ni boxi la ndani. Kwa hiyo kama urefu wa nje iko ni 27, kwa hiyo urefu wa ndani ina maana tutapunguza sentimita moja huku na sentimita nyingine huku, kwa sababu hapa alituambia ina upana wa sentimita moja na hapa ina upana wa sentimita moja. Kwa hiyo itakuwa tutatoa kwa mbili, kwa box la huku ndani itakuwa na urefu wa 25. Sijui tunaelewana hapo vizuri. Aya, tukija kwenye kimo ilikuwa ni 15. Kimo hakitabadilika. Tukiendelea, kimo ilikuwa ni sentimita 15, ila kuna maana ya kuambia kwamba ni open, kwamba huku juu haijazibwa, ila ina maana huku chini kutakuwa kuna ubao ambao ubao unakuwa na urefu wa sentimita moja. Kwa na kimo kitapungua kwa sentimita moja badala ya sentimita mbili, kitakuwa hapa sentimita 14. Na tukija kwenye, labda ungeangalia hapa hivi vizuri kwamba kwa boksi lolote, ina maana huu ubao wa huku chini pia nao utakuwepo una Urefu wa sentimita moja, ya sentimita 1. So ina maana ili niweze kupata urefu huu hapa, kile kibox cha ndani, ina maana nitachukua 15 kutoa moja itakapo ni 4. Na kwa huku pia hapa itakapo imeongezeka sentimita 1 na hapa sentimita 1, kwa urefu utakaokuwa umebakia huku ndani itakuwapo ni 32 kutoa 2 ambayo inakuwa ni 30. Kwa hiyo hapa nitakuwapo na 30. Kwa hayo ndo maboksi yetu mawili. Ili niweze kupata ujazo wa ile mbao ambayo imetumika, nitachukua ujazo wa hili box kubwa kutoka ujazo wa hili box dogo, na kanuni ya ujazo ambao ni volume is very simple. Volume is equal to area of base times height. So ina maana kwa hapa, ina maana nitachukua eneo la chini ambapo eneo la umbo kubwa, ambapo hapa nitachukua ni kwa 32 mara 27 mara 15, ambapo jibu lako utapata ni 12960, na hii ni la umbo kubwa. Kwa umbo dogo itakuwa na yenyewe pia ni area of base times height, ambapo kama tunalikumbuka umbo letu dogo, nichukue ni 30 14 25. Kwa nitachukua ni 30 mara 14 mara 25. Okay. Kwa hiyo itakuwa ni 30 mara 14 mara 25. Kwa hiyo hapa jibu lako litakuja kuwa sawa sawa na 10,500. Kwa hivyo ili uweze kupata volume of wood, inakuja kwa sana kuchukua volume 1 minus volume 2. Tuje tuliangalia.